Breaking news ni kwamba Tuisila Kisinda bye bye Yanga. Bwana, kama ukipitia katika page ya Instagram ya klabu ya Yanga utaona ni kwa kiasi gani ambavyo wameweza kutoa taarifa ama ile neno thank you zikiendelea kwa mchezaji wao Tuisila Rosen Kisinda, winga Tuisila Kisinda kutoka DR Congo imempa mkono wa kwaheri mida hii. Hivyo ukiingia kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Yanga tayari wameandika thank you, wakimshukuru Tuisila Kisinda kwa muda wote ambao ameitumikia klabu ya Yanga. Na hiyo ni maana yake ni kwamba Yanga na Tuisila shughuli yao imeishia hapo. Tuisila Kisinda alirejeshwa Yanga kwa mkopo akitokea katika klabu ya RS Berkane ambapo huko aliuzwa akitokea klabu ya Yanga. Hivyo mara baada ya kurejea katika kikosi cha Yanga tayari wamempa mkono wa kwaheri wakimuaga Tuisila Kisinda kwa maisha yake mapya mengine huko nje atakapokwenda kuitumikia klabu hiyo. Tuisila Kisinda ndani ya Yanga anakumbuka kwa mchango mkubwa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe ambapo aliweza kufunga bao la ushindi, bao la tatu ambalo lilifanya Yanga kuongoza kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wa Mkapa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tayari Tuisila Kisinda na medali mbili za kombe la shirikisho, moja ameipata akiwa na RS Berkane ambapo RS Berkane walikuwa mabingwa na nyingine ameipata akiwa katika klabu ya Yanga ambapo Yanga walifanikiwa kuwa washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo Tuisila Kisinda rasmi na Yanga shughuli yao imeishia hapo, hataendelea tena kuwa mchezaji wa Yanga. Wewe mwananchi ama mpenda mchezo, mdau wa soka Tanzania, shabiki wa Simba, Azam, pia unaweza kutoa maoni kupitia comment. Je, Yanga kumwacha Tuisila Kisinda ni uamuzi mzuri ama uamuzi ambao walitakiwa kumbakiza Tuisila Kisinda ndani ya kikosi cha Yanga? Una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kupitia comment ili tuweze kuchambua zaidi jambo hili la Tuisila Kisinda na Yanga. Tuisila Kisinda na Yanga ni thank you. Mara baada ya Tuisila Kisinda kupewa thank you, sasa tunasubiri kuona je, atafuatia nani?